Tutayaendeshaje? Kwa mfano, suala dogo tu la mikopo, kuamua kiwango cha mikopo katika kila mwaka ni suala la kisera. Kuamua soft loan, kuamua utaratibu wake wa mambo mengi. Sasa anayeamua suala ni nani? Kuna utaratibu gani wa kufanya sera za, au unapokuwa na sera ya mambo ya nje? Zamani tulikuwa sijui na, lakini sasa hivi tunasema msingi wetu ni uchumi. Swala linakuja mnapoamua haya mambo ya muungano ambayo ni ya pamoja, kuyawekea sera, na sera ndio chanzo cha mambo mengine yote. Nani anayeamua? Jibu ni kwamba anayeamua ni baraza la mawaziri la muungano, likiongozwa na rais wa muungano. Suala ni kwamba je, katika hicho chombo kinachofanya maamuzi ya kisera ya jambo lenu ya mambo yenu ya pamoja, wewe mshirika mmoja umo humo? Haraka watakwambia yumo, si Hussein Mwinyi yumo, rais wa Zanzibar si anaingia? Jibu zuri sahihi, si ndio? Lakini suala ni kwamba baraza la mawaziri linaongozwa na kanuni zake, na moja katika kanuni zake ni kusema, inasema collective ministerial responsibility. Pale wanaoamua ni wengi, walio wengi, na wakishaamua walio wengi, wewe kama ukubaliani nalo ama utoke au kubali. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba Hussein Mwinyi anawajibika kwa nani? Si vizuri kumtaja mtu, lakini ndo hatuna budi. Anapokuwa kwenye baraza la mawaziri, waziri anawajibika kwa nani? Kwa rais, si ndio? Sasa suala ni kwamba wewe kama Zanzibar, na kitu cha ajabu zaidi kwamba hata ukiingia rais wa Zanzibar pale, uingii kama rais wa Zanzibar, wewe ni mjumbe, ndio katiba inavyosema, si ndio? Ni mjumbe wa baraza la mawaziri, junior kuliko hata waziri. Maanake kama ungekuwa unatolewa mshahara, basi wewe ungepata mshahara mdogo. Ndio kawaida waziri usiokuwa na portfolio wewe unapata mshahara mdogo. Ndio ukweli huu, si matusi. Watu kusema mfano ukoloni wanadhani matusi. Naambia ukoloni si matusi, kwa sababu Waingereza waliweka ofisi maalum, wakaweka watu wenye heshima na kujua, wakasema hao ndio viongozi wa colonial office. Sasa ingekuwa matusi ungeweka ofisi. Ni mfumo tu wa kuendesha nchi. Kwa hivyo na hapa ndio tunasema ndio ukweli wenyewe kwamba unapoingia pale kama mjumbe, maana yake you are junior kuliko waziri. Kwa hiyo suala la kwanza, msingi wa kwanza ni huo kwamba wewe mmoja katika washirika hushiriki, hakuna njia ya kuwa na sauti katika uwekaji wa sera za mambo ya muungano chini ya mfumo huu wa serikali mbili. Lakini jingine ni utungaji wa sheria yale mambo ya muungano, na hichi ndio kituko kikubwa sana katika muungano, lakini tunaona kama ni jambo la kawaida tu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 98 ya Katiba ya Muungano ambayo inaweka utaratibu wa kutunga sheria, yale mambo yaliyomo katika orodha ya mambo ya muungano ambayo ni jadwali la kwanza yanatungiwa sheria zake kwa kufuata simple majority. Sijui kama mnanifahamu kwamba si mna mambo ya muungano mmekubaliana, ambayo haya ndio ya pamoja. Maana mambo ya muungano sio pande moja, si ndio? Na wabunge wa Zanzibar wakienda kule bungeni, wao wanaenda kusimamia mambo yote yaliyomo katika jadwali la kwanza. Lakini ibara 98 inasema mambo yale yatatungiwa sheria kwa simple majority. Sasa tizama composition ya bunge. Je, Zanzibar una sauti katika kutunga sheria kwa mambo ya muungano? Na sasa unapokwenda bungeni kushiriki Kofi, kufanya kitu gani? Na mifano hai imeshatokea. Zanzibar unapinga, unasema hii hatukubali, lakini wenzenu wanapitisha, zikiwemo sheria ya BOT. Sheria ya BOT imepitishwa kinyume na Zanzibar ilivyotaka, na ndio maana Dr. Salmini ile sheria ya Financial Administration Act ya hapa Zanzibar mwaka 97 alipoona yale aliyotaka Zanzibar hayakuingizwa kwenye sheria ya BOT, naye akakataa kuisaini. Ishapitishwa na Baraza la Wawakilishi, lakini mpaka akaja kaisaini Rais Karume mwezi wa Januari mwaka 2001, lakini yeye tokea 97 hakuisaini. Tuna sheria ya uvuvi ilipitishwa kinyume na matakwa ya Zanzibar. Zanzibar ikasema hatuitekelezi mpaka yale yatimizwe. Na moja lilikuwa ni suala la kwa makao makuu ya mamlaka ya Deep Sea Fishing Authority ijengwe Zanzibar, na ndio ukaona for the first time makao makuu ya taasisi ya muungano yamejengwa Zanzibar, Fumba pale, lakini imekaa miaka 10 ile sheria haikutekelezwa. Lakini palikuwa na watu ambao angalau kwenye hayo walikuwa wanaweza kuyaona. Sasa moja katika udhaifu na distortion ya muungano ni hilo kwamba utungaji wa sheria, ukitizama ibara ya 98, maana yake Zanzibar hamna sauti katika sera, utaratibu, hamna sauti katika utungaji wa sheria. Sasa muungano huu unajiuliza uko pahala gani? Ndugu zangu, sijui kama mnanifahamu. Suala la tatu, mna mambo ya muungano mmeyatoa Zanzibar. Sikusudii na naomba mnifahamu, lakini ingekuwa ni wanaume basi ule ujana dume wako ni ile sovereignty yako. Kama wanawake nao wanasema kuwa mke wa mtu pia nao ni ufalme, na ndio maana hata Mungu bwana katika jambo alilokuwa hataki ni kushirikishwa, dhambi zote atakusamehe, lakini sio kumshirikisha. Ndio maana wanawake nao wakina mama wakawa wakali unapokuja swala la kushirikishwa, kwa sababu ni ufalme kwa mke wa mtu. Sasa nasema kwa wanaume ile sovereignty ndio kwa nchi ndio ujana dume wako, au kama ni ufalme ungekuwa huo ndio ufalme wako. Umeutoa, umemkabidhi mtu, umemkabidhi rais wa muungano. Suala la kwanza ni kwamba huu rais wa muungano ambaye ndio msimamizi wa mambo yako, una sauti katika kumpata. Utaratibu wa sasa hivi wa kikatiba ni kwamba anapatikana kwa simple majority ya kura zote za Tanzania. Tumesikia juzi uchaguzi wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani, tumesikia watu waishapiga kura, yule Clinton kapata popular vote nyingi zaidi kuliko Trump, lakini Trump ndio atakuwa rais. Na bado wengine wakasema zile collegiate, wengine wanasema hawampi kura, kwa sababu utaratibu wao ni kwamba sio anayepata kura nyingi na si wajinga. Mimi bado naambia nipate hiyo fursa, na jambo moja nililoliuliza sana ni hilo, why mna utaratibu wa ajabu wa kura ya urais? Sasa ndio unauliza muungano wetu, kwa sababu kwenye muungano wetu kuna masteti mengine makubwa. California ina watu karibu milioni 38. Kama ingekuwa ni nchi peke yake, basi ingekuwa ni the 8th largest economy in the world. Lakini una vistate vidogo akina Wyoming, akina Maine. Maine ni kama Zanzibar, 1.3 million people. Sasa ingekuwa hawana sauti hawa, na wao walipoingia kwa katiba ya Marekani mwanzo walipofanya muungano, lazima kwanza uwe sovereign state ndio uweze kuingia kuomba kuingia kwenye muungano wa Marekani. Kwa hivyo walipoingia kuna principle wanaita equality of states. Hizi states zote despite geography or demography they are equal. Kwa hivyo lazima wawe na haki katika baadhi ya mambo ya kuamua mambo yao muhimu ya nchi, na ndio maana hizi states hata ndogo zina collegiate vote. Inabidi mgombea urais ende akapige kampeni kule aipate hata kama ni kura mbili, lakini wale ndio wanaweza akaamua awe rais au asiwe rais. Hapa kwetu ukisema simple majority, kura zetu 500,000 Mtu atakuja kupiga kampeni anazitaka za nini? Aache kura milioni 18 sijui 20 zilizoko bara. Halazimiki kwa mujibu wa katiba yetu, kwa mujibu wa sheria yetu, kwa mujibu wa mfumo wetu kuja kupiga kura, kuja kupiga kampeni Zanzibar. Wala halazimiki kupata kura hata moja Zanzibar. Kwa maana hiyo unaweza kuwa na rais wa muungano ambaye hakupata kura hata moja Zanzibar, wala chama chake hakikupata kiti wala kura hata moja Zanzibar, na bado akawa rais wa muungano. Huo muungano gani jamani? Ndio mambo ya kujiuliza, tutafakari kwamba actually we are not in the union, where is the union? Mtu asimame anaambie muungano huo uko wapi? Kwamba mnaingia bungeni wengine mawaziri, basi individual pursuit. Walioingia kwenye muungano sio watu kwenye majimbo, iliingia kama nchi, a sovereign state of Zanzibar. Kwa hivyo haki zake za kiraia na za kinchi lazima ziwe zimelindwa, ndio utasema kuna muungano. Na mimi hapa ndo siku zote huwa napenda kutoa sana mfano wa Scotland na Uingereza, kwa sababu ukiangalia Scotland na Uingereza wamekaa kama nchi chini ya ufalme mmoja kwa miaka 104. Sijui wengi kama tunafahamu, lakini Scotland na Uingereza walianza kwa kitu inaitwa Union of Crowns, muungano wa ufalme. Na muungano huo wa ufalme ulikujaje? Ulikuja kwa sababu hawa nchi mbili hizi zilikuwa na magomvi makubwa sana, na mwaka 1502 wakaamua kuingia kwenye mkataba wanaita Treaty for Perpetual Peace, ili kuimarisha ule muungano wenyewe, ule mkataba wenyewe. Mfalme wa Uingereza Henry akamuoza mtoto wake wa kike, akamuozesha mfalme wa Scotland. Alikuwa na mtoto wa kike akiitwa Margaret Tudor. Akaolewa na mfalme wa Uingereza wa Scotland mwaka 1503. Sasa miaka 100 baada ya pale, exactly mwezi wa Machi mwaka 1603, alikuwa malkia wa Uingereza Elizabeth akafariki. Alipofariki, katika sheria zao wakawa wanajiuliza sasa nani arithi? Maana huyu bibi hakuolewa wala hakupata mtoto, nani arithi? Kwa sheria zao wakasema kwamba bwana anayestahiki ni kitukuu cha Margaret Tudor, ndio anayestahiki kurithi kiti cha ufalme, atafutwe kitukuu cha Margaret Tudor. Alipotafutwa ndio huyu yuko Scotland, kwa sababu Margaret Tudor ndiko alipoolewa kule. Yule bwana yuko Scotland, na kule Scotland tayari kishakuwa mfalme James Stuart wa nne. Kwa hivyo akaenda akaomba, bwana wewe, kwa mujibu wa sheria zetu wewe ni mrithi halali wa kiti cha ufalme wa Uingereza. Kwa hivyo ndo akabidi atoke Scotland aje apewe na kiti cha pili cha ufalme wa Uingereza. Kwa hivyo ikawa hizi nchi mbili zimeungana kwa kifalme, mfalme wao ni mmoja, kwa sababu ya hiyo historia yao. Lakini James Stuart hata alipozindua bunge akasema kwamba sasa haiwezekani mimi kama ni binadamu niwe na vichwa viwili, niwe na kichwa kimoja, lakini miwili miwili. Yaani kusema kwamba haiwezekani niwe mfalme wa nchi mbili, lakini nchi mbili hizi hazijaungana. Na akapitisha decree kuziunganisha, hata ile bendera ile na ile seal akatunga ya kwake akazitangaza, lakini wakazikataa Waingereza na Scottish wakazikataa. Wakasema no, hizi ni nchi mbili, ufalme wako ni ufalme wako, kama unauweza kuwa mfalme wa nchi mbili utakuwa, kama huwezi sema. Lakini miaka 104 mpaka walipokuja kunegotiate mwaka 1707 wakaingia mkataba rasmi wa muungano, Articles of the Union, zikaidhinishwa na mabunge yote mawili, ndio zikawa nchi zile ni nchi moja, ndio ikaja United Kingdom. Lakini haikuwa tu kwa sababu eti hizi nchi mfalme ni mmoja.
Tena ufalme wenyewe wa damu, sio huu wa kuunganisha kwa vifungo. Sasa tunasema haya ndio mambo ya kuelewa kwamba jambo jingine ni mambo ya muungano na umanispaa wa Zanzibar. Maana wengine ukisema umanispaa naona kama again matusi. Lakini umanispaa simple ni kwamba wewe you are a political subdivision of another sovereign state. You are a municipality whether you like it or not. Ndio kweli. Kisheria ndio definition yake, you are a political subdivision of a sovereign state. You being a non-sovereign, whether ulikuwa sovereign au nini, shauri yako. Lakini tunapozungumza you are a non-sovereign and a political subdivision of a sovereign state. Kwa hivyo ukitizama kwa mambo ya muungano wenyewe, kwanza amekuondoa huo sovereignty wenyewe. Lakini la pili ni kwamba idadi ya kutokuwa na kikomo na kukosa tafsiri. Kwenye kesi maarufu tukiita kesi ya uhaini, Babuni anaifahamu vizuri.
Wanaita muhami.
Asa ya Machano na wengine 18 imeripotiwa kwenye East Africa Law Report nadhani 2002, wale wanaotaka kwenda kuitafuta. Court of Appeal kimoja ilichosema isema kwamba orodha ya mambo ya muungano haijawekewa kikomo. Kuna mambo ambayo ni ya muungano hayamo katika orodha ya mambo ya muungano, na moja ndio huo uhaini, wakasema nao ni jambo la muungano lakini halimo katika orodha ya mambo ya muungano. Maana yake ni nini? Ni kwamba they open the floodgates. Anything could be a union matter. Na sasa hivi ukitizama, kwa sababu wenyewe tumelala, kila sheria inayopitishwa na ambayo ya muungano. Karibuni wamepitisha sheria ya Electronic Transaction Act. Ironically inahusu mambo ya electronic. Electronic haina mambo ya kwamba ni jambo la muungano, ni mawasiliano ndio, ni simu na posta ndio jambo la muungano. Lakini wanasema ni ya muungano isipokuwa kifungu sijui pati ya tatu sijui. Sheria cyber crime wanasema ni ya muungano. Crime. Kuna mambo ya administration of criminal justice, sisi wala la muungano. Ndio maana tuna sheria penal decree ya Penal Act ya Zanzibar, Civil Criminal Procedure Act ya Zanzibar, tuna DPP wa Zanzibar, tuna magereza ya Zanzibar. Lakini wao wanasema ni ya muungano and we keep them silent. Kwa sababu washafunguliwa mlango kwamba anything could be a union matter. Sasa ikiwa kama kila kitu kinaweza kuwa cha pamoja, sasa muungano uko wapi? Maana muungano ni kwamba wewe una yako, mimi nina yangu. Unaposema wewe una yako, lakini haya yangu yote yanaweza yakawa ya pamoja, then uko wapi muungano? Naam. Lakini na jingine ni uendeshaji wa mambo ya muungano. Kwanza mkienda nje, mkiweko huku ndani, ndio kuna mambo ya muungano na sio ya muungano. Lakini mkienda nje yote ni ya muungano, na ndio maana football nao pia ni jambo la muungano kule FIFA. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema TFF ndio inawakilisha Tanzania. Itawakilishaje ikiwa haina mamlaka serikali yao kuhusiana na mambo ya football Zanzibar? Itakuwaje TFF na mamlaka kuhusiana na Zanzibar? Haiwezi kuandaa ligi, haiwezi kuandaa chochote Zanzibar. Lakini ndio utaratibu wetu kwamba ukienda nje kila kitu ni cha muungano. Kwa hivyo kwa nje hakuna ya muungano na sio ya muungano. What a big confusion. Kama huna mamlaka ndani kuyatekeleza, huwezi kuwa na mamlaka nje kuyatekeleza. Ukiangalia treaty ya East African Community, mambo mengi ni mambo ambayo sio ya muungano. Na wanasema ile jumuiya ni people oriented, lakini ukiangalia anayewakilisha pale ni Serikali ya Muungano, na hakuna mambo ambayo Zanzibar mnaweza mkaenda mkajiwakilisha wenyewe. Zanzibar ilisema serikali ya Muungano negotiate a special protocol juu ya ushiriki wa Zanzibar, lakini they fell on dead ears. Nobody halijali, na ndio tunavyoendelea mpaka leo. Lakini jambo kubwa jingine ni kwamba masuala ya fedha na budget. Katiba ya Muungano inasema kwamba kutakuwa na akaunti ya pamoja ya fedha ambapo ndo zitawekwa hizo fedha za mambo ya Muungano na matumizi ya Muungano na fedha zake zitawekwa huko, lakini mpaka leo kitu hicho hakikuanzishwa. Kwa hivyo mapato ya Muungano yanaingia mfuko huo huo mmoja, matumizi ya Muungano na sio kwa ya Muungano kwa upande wa bara yanaingia katika mfuko huo huo mmoja. Lakini mwaka 2006 ilifanyika study na Tume ya Pamoja ya Fedha ambayo ilithibitisha kwamba mapato ya Muungano ni makubwa kuliko matumizi ya Muungano. Kwa hivyo kwa formula ile ile ya kwamba ikiwa kutakuwa na deficit Zanzibar ichangie, lakini kukiwa na surplus Zanzibar ipewe mgao wake. And I can assure you kwamba it's billions of shillings. Hiyo unasikia sijui tunadaiwa na TANESCO, that's a tricky. Kama Zanzibar watadai kile ambacho kinatakiwa walipwe kutokana na excess ya mapato ya Muungano, lakini tume ile imepigwa danadana mpaka ile sijui kama ipo haipo, Ndio maana nikasema sijui kama ipo haipo, lakini kwa sababu sasa hayo ikiwa hamjui mapato ya nini matumizi na mapato ya Muungano, mnachinjiwa hewani. Na jambo moja ambalo linaonyesha kwamba ni kiasi gani Zanzibar inakosa mapato mengi katika Muungano ni suala la PAYE. PAYE muda mrefu Zanzibar ilikuwa ikisema kwamba no, mapato ya revenue nini, mapato wanakodi wanaolipa wafanyakazi wa Muungano walioko Zanzibar inapaswa ibaki Zanzibar. Serikali ya Muungano ikapinga sana, lakini mpaka hatimaye ilipokuja kukubaliwa hivyo hivyo mashaka mashaka, Zanzibar kila mwaka inapata not less than 20 billion shillings kutokana na kodi ya PAYE tu ya wafanyakazi wa Muungano. You can imagine how much kilichokuwa hakilipwi, na hiyo nadhani is only 5% au 1% ya mapato ambayo Zanzibar inapaswa ipate kutoka katika mapato ya Muungano. 20 billion shillings kwa mwaka. Lakini miaka yote hiyo nadhani imeanza 2013 sijui kuanza kulipwa au 2012. Miaka yote hiyo 20 billion shillings by any standard, that's a lot of money kwa Zanzibar. Wanaokuwa hawana mikopo hapa nini mikopo, kuna sababu ya kuwa muwe na shida ya mkopo. Lakini that's how much we are doing. Lakini katika hayo mambo yenyewe ya Muungano, kwa mfano, kuna mambo ambayo ni ya msingi. Kwa mfano, kodi ya mapato. Unaposema kodi ya mapato ni jambo la Muungano, kwa uchumi wa kisiwa ni kituko cha ajabu kweli kweli, kwa sababu hakuna namna ambavyo utaweza kuendesha uchumi wa kisiwa bila kuwa na udhibiti wa kodi ya mapato. Si kwa sababu ya idadi ya fedha utakazozikusanya, lakini kwa sababu kodi ya mapato dunia nzima ndiyo nyenzo ya kuattract capital. Ili mtu aje awekeze kwako, nyenzo unayoitumia ni kodi ya mapato, sio ushuru wa forodha. Mtu kaleta gari kainunua shilingi milioni 3, ushuru milioni 3. Kodi hasa ya nchi inayodetermine ni kodi ya mapato, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu aliyokuwa anataka kuwekeza Zanzibar hawezi kuja akawekeza wakati kodi ya mapato 30%. Alipe corporate tax 30%. Tax on dividend alipe 12%, 10% sasa hivi. Withholding tax alipe 10%. Capital gain alipe 10 au 20% kwa mgeni.
Hana uchumi wa kusustain kiwango hicho, manake hiyo itakuwa mtu kama watalipa kweli, maana yake ni sasa almost na 50% ya GDP. Hakuna nchi duniani inaokamua watu kiasi hicho. Kwa uchumi wetu sisi hauwezi kusustain jambo la namna hiyo. Kwa hivyo kama kodi ya mapato nao umechukuliwa, huna mamlaka nayo, then unaona na imechukuliwa, sio kwamba inakwenda katika chombo independent, inakwenda kwa mwenzako, mshirika mwenzako katika muungano. Yeye ana mamlaka ya kuitumia, kuisarifu anavyotaka, kwa sababu mambo yote ya muungano essentially ni mambo ya Tanganyika, ndio ukweli. Kwa sababu wao wana mamlaka ya kisera, wao ndio wenye mamlaka kutunga sheria, wao ndio wenye mamlaka ya usimamizi, na wao ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba hili litakuwa au halitakuwa. Kwa hivyo kimsingi mambo yote ya muungano maana yake ni mambo ya moja katika washirika katika muungano. What an unfair union. Hakuna jambo kama hilo. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba muungano ni jambo linalohitaji ukweli na maelewano na uwazi, wewe tazama hata kwenye mirathi, kwenye dini ya Kiislamu. Baba akifariki hamwambii kwamba basi mali ilikuwa ya mumeo huyu mama aendelee kutumia. Na yule ni mama yenu alowazaa. Lakini kwenye jambo la ukitaka kuleta maelewano ni lazima ulete uwazi, ulete kitu ambacho kila mtu apate haki yake. Yaani kama ingekuwa udugu na unini ingekuwa hapo, basi ingekuwa baba akishakufariki mama harithi, mama watoto hawarithi, anachukua mama moja kwa moja, kwa sababu kwanza ni mama yenu, pili yule alikuwa mume wake, wengine wamechuma pamoja, si ndio? Lakini naambiwa urithi tena pengine atapata kidogo kuliko hiyo. Kama mtakumgaia mtamgaia pia. Lakini hiyo ni katika kuleta uwazi katika suala la mali na mapato. Na nadhani labda kwa kuendelea kuieleza hiyo ni kwamba katika mfumo wa serikali mbili nadhani ameshayaeleza kwamba suala la uamuzi juu ya sera, utungaji sheria, labda samahani, tumeona hii ya serikali mbili ilivyo na athari zake, lakini tunakoelekea sasa tunatoka kwenye serikali mbili, tunatoka kwenye katiba ya mwaka 77 tunakwenda kwenye katiba inayopendekezwa. Sasa swala labda tuangalie, tulinganishe yale yaliyomo kwenye katiba ya 77 sasa hivi na yale ambayo yamo katika katiba inayopendekezwa, pengine itatusaidia kuona kwamba tunakoelekea wapi. Maana hapa tulipo ni manispaa. Hapa tulipo kusema kweli, kama mnacheza karata ni kwamba una magarasa matupu. Umeajaza hapo na hata mrithi huwezi kutoka kusema kweli. Kwa haya tuliyoeleza, unless hatukuelewana. Lakini mimi ndio siku zote anayonishtua kusema kweli kwamba hata haya hatuyaoni, lakini tunayaona kwa sababu mengi tumeandikia nyaraka, well documented. Ironically walioandika hayo hayo ambayo mengine ndio tumeeleza hapa, ndio hao hao leo wanaunga mkono katiba inayopendekezwa. Ndio ajabu iliyopo Zanzibar. Ndio sasa labda pengine kwa sababu hatujui historia yetu au ni kitu, yani ni maradhi ambayo duniani nadhani hakuna. Ni kitu cha ajabu kupita kiasi kwamba wewe ni wakili, umekwenda umepewa mamlaka au umejichukulia mamlaka ya kusema mimi nitawatetea hawa watu, na umeshika msahafu hapa, nitaitetea nchi hii bila woga wala chuki wala.
Na haya unayaona, mengine umeandika mwenyewe, mengine umeshiriki, mwingine umeaidhinisha kwamba kweli haya ndio matatizo yetu katika muungano. Lakini baadaye unarudi unasema everything is okay. Ali bin Said Sultani alipowekwa kwenye protectorate tarehe 14 Juni alimwandikia barua Malkia wa Uingereza, akamwambia bwana, tumesikia mlichokifanya kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, na sisi tunawaamini kwamba sasa mambo yetu yatakuwa chini ya uangalizi mzuri, wala hatuna shaka katika hilo. Tunajua kwamba mnajali sana maslahi yetu. Iko barua yake ambayo aliandika baada ya kuwekwa kwenye protectorate. Baadaye ndo akaja akalalamika, ikaundwa Protectorate Council kwamba sasa mbona mnaendesha mambo. Watu hao walioandikia barua kuambia sasa bwana, hatuna wasiwasi. Sasa ukiangalia ukilinganisha katiba ya mwaka 77 na hii inayopendekezwa, katiba ile kwenye upande wa serikali kwanza ni ile ile, tumeuona athari ya serikali mbili, na katiba inayopendekezwa ni serikali mbili na mamlaka tatu kwanza za kudumu. Hapa tulipo angalau si za kudumu, maana wanasema ukitaka kubadilisha kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa lazima uende kwenye kura ya maoni. Yaani yule mtu alokubinya akakunini alokupiga kabari hata kufurukuta huwezi, unasema bwana, ikitaka kunitoa hii kabari mpaka tupige kura ya maoni kwanza, akubali kuitoa hii. Ni mambo ya ajabu, sijawahi kusikia. Unless unaugua, sijui, sidhani kama hata wataalamu wa akili wamegundua maradhi ya namna hii, kusema kweli, kwamba unakubali kwamba hau umenibinya, unaonewa na iko wazi, lakini unasema sasa nakubali kwamba bwana, ili uonevu huu ukitaka kuondoka lazima tupige kura na huyu akubali, anayenionea. Huu ugonjwa gani? Sasa kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa ni kwamba serikali mbili na mamlaka tatu za kudumu. Hakuna kilichobadilika katika hilo. Lakini swala la usimamizi wa sera, kilichoongezwa ni kwamba kutakuwa na tume ya muungano. Tume ya muungano maanake ni tume. Sasa hivi kuna vikao vinafanyika baina ya pande mbili. Sasa hivi vile vikao vimerasimishwa tu, mnakwenda mnajadili mambo ya muungano. Babu Duni hapa shahidi anaweza akaeleza experience, maanake wengine hata tukiwa baharini mara tu tunatapika. Kwa hivyo na mengine haya ukieleza matapishi yetu yako karibu. Sasa lakini hali ndio vile vile, kilichoongezwa ni cosmetic, kusema sasa tutakuwa na vikao rasmi, maana hoja kwamba hivi vikao havikurasmishwa, haya imewekwa tume ya muungano, ndio kilichoongezeka, ndio dawa ya kutokushirikishwa katika. Lakini tume hii haifanyi maamuzi katika sera. Uamuzi wa sera bado unabaki kwa baraza la mawaziri, ndio ambao wanafanya maamuzi. Swala jingine kwenye utungaji wa sheria hakuna mabadiliko. Ile ibara ya 98 imekuwa reproduced vile vile katika katiba inayopendekezwa. Yamesemwa, tumewafahamisha watu, tukawaelekeza, wakafahamu. No wonder Mungu akasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, kwa sababu wasipokuwa watu wa kweli shida. Maanake hawa mtu kwamba hili mtu analiona, umemfahamisha akakubali, akasema hili alikubalika, lakini bado anarudi anasema hili sawa sawa, na tumepata yote tulio yataka. Lakini kwenye katiba inayopendekezwa, I can tell you, ibara ya 98 imekuwa reproduced vile vile verbatim kama ilivyo sasa hivi. Swala jingine ambalo tulizungumza ni swala la usimamizi. Hili tulilizungumza mpaka tukaelewana, na wallahi kuna mmoja katika wale wa kamati ya uandishi akasema hili hata sisi tuliliona, tunashangaa kwa nini secretariat sijui alilipoteza wapi hakuliingiza.
Kwamba haiwezekani iwekwe angalau ili mtu basi apate angalau 20%, kwa sababu unapokuwa na mtu kwamba kashinda urais wa muungano, Zanzibar hakupata kura hata moja. Ikiwa Zanzibar wanamchukia yule mtu si tatizo, lakini tatizo ikija ikiwa huyu mtu anaichukia Zanzibar, kwa sababu itatokea wakati katika mfumo huu mtu atapata umaarufu Tanganyika kwa sababu ya mkongoto anaoipiga Zanzibar, yaani ule msimamo wake kuhusu Zanzibar ndio utakaompa umaarufu bara. Kwa hivyo nyinyi, kwa sababu halazimiki kupata kura hata moja, na that was my argument kwamba mkifika hali hii, what is our remedy? Kuna mtu tumempa ujana dume wetu kwamba usimamie, na huyu mtu anasema mtakiona mara hii. Angalau ingekuwa tatumbua hii jambo, lakini sasa tutapasua. Tena bila ganzi. That's the danger ambayo ipo. Sasa unapokuwa na mtu kwamba hilo hataki kulifahamu, unajua is very difficult. Maana is one of the worst nightmares kwamba you have to deal with mtu wa namna hiyo. Sasa unapofika wewe ndio unasema, unapofika wewe kama ndio AG, unaitwa AG, ukakubali jambo kama hilo, sijui ungeitwa kitu gani, ungestahili kuitwa kitu gani? Maana hata hilo watu wangekutana watafuta jina la kukuita, lakini it's more than a monster. Usimamizi wa nadhani hilo tumeliona, lakini jambo jingine ambalo kubwa tumeliona ni suala la mambo ya muungano. Tunaambiwa yamepungua na watu wanapiga kelele, sasa tumepata mafuta na gesi asilia. As if hayo mafuta na gesi asilia is everything. Ukitizama mafuta na gesi asilia, ukitizama kwa world economy ya sasa hivi, Afrika nzima ina produce only 9% ya hiyo resource ya mafuta, 8% gesi asilia 9%. Afrika yote nzima. Sasa it's like wewe kuachiwa ile mafuta na gesi asilia, wewe umepata hiyo 8% ya dunia ndio umeipata wewe. Kuna bwana mmoja katika negotiation ya Heligoland, nani huyu von Bismarck, yeye ndo alianzisha yale mazungumzo, lakini akaondoka kabla hajakamilisha, akamwachia mtu alomfuatia yule Caprivi, ndo alikuja kuwa kansela wa nini. Sasa Caprivi yeye ndo akaingia negotiation, akaenda akamshawishi mpara wao, wakakubaliana, kwa sababu mpara yeye shauku yake ilikuwa ni Heligoland, lakini von Bismarck alikuwa anajua Heligoland haina strategic importance so to speak. Kwa wao Zanzibar ndio ilikuwa kitu cha muhimu. Anasema katika the whole of Africa hakuna pahala muhimu kuliko Zanzibar. Sasa akamlaumu nani huyu Caprivi kwamba wewe inakuwaje umekwenda kuiachia Zanzibar hivi hivi kwa kupewa Heligoland? Akaambia ni sasa na mtu umekwenda kunegotiate upate suti ukarudi na kifungo halafu ukafurahi. Ndio alipomwambia kwamba imekuwa sasa wewe umekwenda unataka suti ukapewa kifungo, ukaambia hichi kifungo, unarudi unasherehekea kwamba nimepata. Sasa nadhani sisi kama hicho kifungo labda cha chawa, maana nadhani kidogo ni useless hata kwenye suti ya kifaa. Sasa ndio hii tuliona kwamba mambo ya muungano tunasema kwa sababu tumepata mafuta na gesi asilia, after all yale ni ya kwetu, ni suala la kukubalia kwamba no, sisi haya hatuitaki, sasa hivi tufanye. Haiwezi kuwa ni bargaining chip hata kidogo. Lakini kituko zaidi, kituko kikubwa kuliko yote, na wenzangu wajaribu kuambia, nadhani kusema kweli, naambia sisi kama makodi ya mapato hatujaipata, hakuna cha kufurahia hata hayo mafuta. Maana yake mafuta sehemu kubwa ni kodi ya mapato. Kama huna control ya kodi ya mapato, usijidanganye, hizi kodi nyingine sijui na levies nyingine hizi hazikusaidii. Lazima uwe na authority ya kudetermine rates, watu waje waweke nini na wawekeze hapa. Lakini la pili, suala la mawasiliano.
Mawasiliano, kwamba what is the definition ya mawasiliano? Unasema hili sasa nalo limeingia kwenye mambo ya muungano. Halimo sasa hivi ni posta na simu. Katiba inayopendekezwa inasema mawasiliano. Lakini mawasiliano kwanza sasa hivi maana yake tumekuja kwenye convergence ya technology. Simu yako maana yake ndio TV, simu yako ndio radio, simu yako ndio computer, simu yako ndio word processor, ndio everything. Kusema kweli. Na yote hayo ni mawasiliano kwa mujibu wa tafsiri ya kidunia. Sasa wewe unapokuja ukalikubali kulitoa jambo kama hili, and the future of the world ni kwenye mawasiliano. Sasa hivi ukiangalia katika watu 100 duniani matajiri, karibu 70 ni watu ambao wako kwenye sekta ya mawasiliano. China economy yake imekuwa spurred, imekuwa kwa miaka 10 iliyopita, ukisoma ripoti za World Bank, kwa 20% imechangiwa na mawasiliano. Kenya 24% ya economy yake imegrow kwa sababu ya mawasiliano. Kwamba this is the future of the world katika kila kitu. Maana unapotaka kucontrol kila kitu ni hii ndio future. Hata anga kucontrol kwake sasa hivi ni mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ndio yana control sasa hivi kila kitu. Hata ndege huko baadaye na sasa hivi zinaendeshwa kwa kutumia mawasiliano. Maana ile ukisema ile wanaita nini, autopilot. Autopilot simple ni communication baina ya ndege na satellite. Unaweza ukaruka hapa ukaenda popote unaponena, hata hupajui, unachokuwa control na nini? Satellite. Ni communication. Sasa unaposema hilo umelitoa, maana wewe umetoa kila kitu. Kama ni nguo sijui ungekuwa akiwa na nini? Una communication. Maana communication is your privacy, is your future, is your economy, is your everything. Sasa kama hilo nalo pia unapokuwa na mtu mgumu wa kulielewa hilo, halioni hilo. Alafu then ukasema huyu ndo tuongoze njia. That's the worst of the decision ambayo kama ni kufanya basi tulifanya kwamba na sio na kichekesho kwamba mtu huyu unamfahamisha mpaka anaelewa, then anakuja na retreat anasema na tumepata kila kitu. Nini? Anakwambia tumepata mafuta. Mafuta yenyewe kwanza ya kujipaka mafuta manake ni kitu ambacho kinategemeana na control yako ya economy katika nini. Na jingine swala la uendeshaji wa muungano, hakuna kilichobadilika katika katiba inayopendekezwa. Lakini kibaya zaidi ni udhibiti wa siasa. Tunauona mwanzo tulidhani udhibiti wa ile vyama vingi, vyama kuwa ni swala la muungano, tulidhani tu ni vile vyama vyenyewe, lakini sasa tumeona inaendelea hata kwenye kule wenyewe mna jina, mimi silikumbuki vizuri, mnamuita, kuna bwana mmoja kule tukimheshimu sana, sahibu yake profesa, lakini leo kawa nyenzo ya mimi nasema kusabotage Zanzibar kwa kutumia nyenzo hii ya udhibiti wa siasa. Maana sijawahi kuona maishani mwangu kwamba unapokuwa jaji ukawa wewe ndio shahidi, ukawa wewe ndio hakimu, ukawa wewe ndio kila kitu. Lakini yanatokea hayo kwa sababu umempa mtu nyenzo ya kukudhibiti. Kwa sababu mimi sioni sababu ya kusema kwamba vyama liwe ni suala la muungano, kwa sababu simple, vyama katika mfumo wetu wa muungano, unapotaka kugombea kuendesha serikali ya Zanzibar, why lazima uwe na mwanachama Kigoma? I really don't see the reason. Kwa hiyo anayetaka tu yule kugombea mpaka bara, huyo ndio akiambiwa lazima awe na chama chake kiwe cha kitaifa. Lakini kama hutaki kugombea katika uchaguzi wa muungano, why uwe na mwanachama Kasulu au wapi au wapi?
Na wewe unataka kugombea jimbo la na serikali ya hapa ambayo haihusiani, hakuna mpiga kura wapi? Kwa hiyo ndio tunasema kwamba hayo ni la Zanzibar, ndio tunasema kwamba sasa hivi tulipo manispaa, kwa kupitia huko tunakoelekea, kwa kupitia katiba inayopendekezwa. Moja, tujiulize mamlaka ya rais wa SMT kuigawa Zanzibar katika mikoa, wilaya na sehemu, ndio lipo. Ukiuliza halina msingi, halina sababu, kwa sababu ukiangalia kwamba hata suala la mamlaka hayo yamo sasa hivi katika katiba ya Zanzibar kwamba hayo ni mamlaka ya rais wa Zanzibar, yaliingizwa of course na marekebisho ya 10, lakini ukweli ni kwamba haya hayakuingizwa na marekebisho ya 10. Suala la mamlaka ya rais wa Zanzibar kuigawa Zanzibar katika mikoa kwanza ile rais wa muungano kushauriana na rais wa Zanzibar ilikuja wakati kwenye mfumo wa chama. Zamani ilikuwa katibu wa mkoa wa chama ndiye anayekuwa mkuu wa mkoa. Kwa hivyo rais wa Zanzibar ukichagua mkuu wa mkoa, maana yake unachagua pia na katibu wa chama wa mkoa. Kwa hivyo lazima ushauriane na rais wa muungano. Unapounda mkoa mpya wa kiserikali, maana yake unaunda na mkoa mpya wa kichama. Katika ile chama kushika hatamu, huo ndio uliokuwa utaratibu, na ndio ilipokuja hoja ya kushauriana watu hawa wawili. Lakini mwaka 82, hata kabla katiba hii, katiba ya Zanzibar ya mwaka 79 ilifanyiwa marekebisho nadhani kupitia sheria namba 9 ya mwaka 82, ikayarudisha mamlaka ya rais wa Zanzibar kugawa Zanzibar katika mikoa, wilaya na sehemu, baada ya kuondoka mfumo huo wa katibu wa chama kuwa mkuu wa mkoa. Sheria zipo na wenzetu tumewaonesha, wakaelewa, wakakubalika, lakini baadaye hilo limerudishwa kama lilivyo. Watu you can tell kwamba wenzetu wana mkakati wao, wana nia zao, wana sababu zao, wana long term vision. Sisi sijui, nakuwa naambia wenzangu kwamba wengine sisi tumepata mtihani mbaya zaidi, mtihani wa yule vunja jungu. Maana vunja jungu wanyama wote wengi akili ziko kichwani, lakini vunja jungu akili iko tumboni. Na ndio maana yule bwana yeye kile kichwa hukatwa kile, na madam kaekwa mgongoni hana habari. Na kabisa kile kichwa kile yule bibi ukikata, lakini as long as yule bwana yuko mgongoni akaendelea na shughuli zake, akimaliza akishakufa. Na kinachofanyika nini? Kutobolewa ile tumboni pale, yule bibi akataka ili wale watoto wakiwa wakubwa wakaanza kula yule baba yao ndio chakula chao. Ndio sasa ndio na sisi msiba ambao tunao huo. Hiyo ni si suala la hadithi ya hiyo ni biological. Kwa wale wanaopenda kuangalia Nat Geo Wild, wana program maalum wanaeleza vunja jungu walivyo. Na mimi ndio nilipoipata kwamba ala, kumbe huyu bwana akili yake iko tumboni. Mwanzo walikuwa na itikadi kwamba wale wanakulana wenyewe kwa wenyewe, wanasema ni cannibal na nini, lakini wale wakaprove kwamba no, they are not cannibal, isipokuwa ni kwa sababu huyu anataka kumtumia huyu bwana kutaga yale mayai ili wale watoto waanze kula yule baba yao kama ndio chakula chao cha mwanzo, Kila mmoja akilini. Kwa hivyo ndio maana akafanywa labda angalau kuna good result kwa ajili ya watoto. Sasa sijui sisi tuna nini gani, lakini jambo jingine la maafa zaidi ni ukuu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa ukuu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano kimoja unasema kwamba chochote, sheria yoyote itakayokuwa itakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano, hiyo itakuwa ni batili, ikiwemo mila na desturi na taratibu na sheria za kimila. Mimi mmoja niliuliza ile katiba ya Zanzibar nayo ni katika hizo sheria, wakasema naam. Kaambia haiwezekani kwamba ile iwe sheria kwa sababu haitungwi na watu, haitungwi na bunge, inatungwa na watu, ndio msingi wake. Kama tunavyotunga hii leo bunge la katiba, haiwezekani ukaiwe equate katiba ikawa sawa sawa na sheria kwa sababu haitungwi na legislature, inatungwa na Constituent Assembly ambayo ni watu, ndio msingi wake wa kanuni. Na kaambia, na hapa kuna walimu wangu wanajua vizuri kwamba katiba haiwezi kuwa sheria kwa sababu sheria lazima iwe inatungwa na chombo cha kutunga sheria. Katiba inatungwa na watu wenyewe kwa kupitia Constituent Assembly. Lakini tafsiri ya wao kwamba ni hiyo, na nadhani kuna bwana mmoja alifanya thesis yake akataka kuchallenge hiyo, lakini ilibidi alipofika njiani aiwache, na yupo anayetaka baadaye anaweza akaniuliza, maana si vizuri kumtaja hapa hadharani, maana akakuwa kibarua cha watu anaweza akaja asijakatumbuliwa bure. Lakini jingine ni kwamba hakuna ufafanuzi wa mambo ya muungano. Yale yale kwamba cyber crime inaweza kuwa muungano, inategemea tu wenyewe wanakupenda, whatever whatever, kila kitu kinaweza kuwa cha muungano, kwa sababu tatizo lile lile ambalo limesemwa kwa muda wa miaka mingi bado lipo katika katiba inayopendekezwa. Na la mwisho ni kwamba hakuna mfumo wa utatuzi wa migogoro, ni kwamba mwenye nguvu tu kama ilivyo sasa hivi. Serikali ya muungano inaweza akafanya wanavyotaka, wakasema sehemu hii Tumbatu, kesho wakasema ni ya kwetu, na hakuna pahala mtakwenda mtakimbilia, as long as wanajeshi wana nini. Kwa hiyo tunakoelekea kwa kupitia katiba inayopendekezwa ni kubaya zaidi, kubaya mno kuliko hata tulipo sasa. Sijui kwa kupitia hiyo mamlaka ya rais wa SMT kuigawa Zanzibar katika mkoa, wilaya na sehemu, maana kwa mamlaka yale katiba haijasema kwanza tafsiri yake ni kitu gani, lakini kwa umempa mamlaka ya kugawa mkoa na wilaya, ina maana ana uwezo wa kuichanganya mikoa miwili akaufanya mmoja, ana uwezo wa kuichanganya mitano akafanya mmoja, na ana uwezo wa kusema huu mkoa sasa ni wilaya. Lakini kwa sababu ana mamlaka ya kugawa mpaka sehemu, maana yake anaweza kuifanya wilaya ikawa pia shehia. Naam, ndio maana yake. Sisemi mimi, ni katiba. Na unless mimi wa challenge kwamba mnipe tafsiri inayomzuia rais wa muungano asifanye hivi, na hakuna hata mmoja, pamoja na kwamba mna wengine ni maprofesa wa sheria, lakini hakuna hata mmoja anaweza kusema kwamba kifungu hichi kinamzuia asifanye hivi. Maana yake ni kwamba unaweza kwa mamlaka yale yakaitoa Zanzibar kutoka manispaa uliopo ukawa ama shehia au ukawa kata au ukawa kitu chochote au ukawa kitongoji. Kwa hivyo tumetoka kutoka empire tukaja dola 63, tukaja manispaa 77. Katiba iliyopendekezwa, nyinyi ndio pengine mtaamua inatupeleka pahala gani. Sababu zilizopelekea tukanyonyolewa kidogo kidogo tukafika tulipofika 63, lakini yaliyotukuta kuanzia 64 mpaka 77 katiba ya kudumu, na katiba ya kudumu 77 imefanya nini kwa Zanzibar?
Mpaka hapa tulipo hii leo tumebakia tunachechemea kama sijui utakuwa kama mtu aliyopata ajali sijui ya kugongwa na treni au kitu gani, lakini ndio tulipo hii leo. Lakini kusema kweli, kama kuna hatari inayotujia iliyoko mbele yetu ni katiba inayopendekezwa, kwa sababu zile ambazo nimezieleza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusema kweli, kwanza kumfanya kila mmoja akajua hiyo hatari tunayo, lakini na ni wajibu wetu kusema kweli kutia kila juhudi tunayoweza kuhakikisha kwamba hapa tulipo angalau tunapata afueni, si kwenda kubaya zaidi kusema kweli. Lakini kwa mwelekeo huu tunaokwenda, basi kama tutaona kila mtu anapigania nafsi yake, kwa sababu nafsi yako itaishia kweli nafsi yako, maana hata watoto wako hawawezi kuwa sasa na wewe, lakini tutakuwa tunawafanya vizazi vinavyokuja kuwa katika hali mbaya zaidi kuliko ambapo tupo hivi sasa kusema kweli. Kwa hivyo nashukuru kwamba tumekutana hapa kuyazungumza hayo, lakini niliyoona mimi ni hayo. Naamini kwamba wengine wapo ambao tunaweza tukayaona mengine zaidi, tukabadilishana mawazo, tukapata kitu zaidi cha kuweza kutusaidia huko tunapokwenda. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Nimeamini na nimekukubali kama wewe ni nazi. Nakumbuka uliwahi kutuambia kwamba wewe ni nazi, ambayo nazi ukiacha kutumia makuni utatumia kifuu, utatumia nazi wenyewe au tui au utatumia chicha. Kwa hiyo naamini kwamba wewe ni nazi. Yaani kila kitu katika nazi kina maana na kinatumika na kinafaa. Napenda nitoe nafasi kwa kuchangia kwa wanaukumbi, lakini priority itakwenda kwa waheshimiwa au wazee wetu kwanza, na tuna dakika kama 40 za kuchangia. Nitatoa dakika 5 5 kwa watu wawili tu, wengine watachangia kwa muda dakika 3.
Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wanafunzi na waalikwa, assalamu alaikum. Tu tafsiri ya bwana mkubwa sijui ndo nani? Ndo nani? Majina nyie mnaokuwa mnaongoza huyu MC amesema tuna kama dakika 45, na kama mara moja nilikuja kwenye semina nikasema huwa napenda kusikiliza wengine mawazo yao kuliko kuwa sisi tuwe ndo wasemaji. Sisi Bwana Othman umemsikia hapo anakutaja mimi na profesa, tushaogelea vya kutosha, sijui tu kwamba tuko mkondoni au tuko ufukweni. Kwa hivyo ningependa kuwasikia nyie zaidi, isipokuwa mimi na vitu viwili katika kumsaidia Mheshimiwa Othman. Kwanza kusoma. Tafadhalini jamani, someni. Sheikh Othmani si kwamba hodari kwa sababu anatoka Pemba, ni hodari kwa sababu kasoma. Profesa Sharifu hapa anaitwa profesa si kwa sababu asili yake ya Kihindi, ni kwa sababu kasoma. Na kuna wengine wengi, na mimi naamini hakuna swakili, hakuna wala hakuna mtu pocho, na hakuna kitakachotupa ufumbuzi wa hii nchi yetu kama hatukusoma. Sasa bahati mbaya kwamba wengi, naogopa sionekane na watukana, wale ambao wanajihisi wanaitetea nchi hii kusoma hawakukutaka. Kwa hivyo ndo hayo wanaosema hatujui tuko kundi gani, maradhi tulionao maradhi gani, ni maradhi ya ajabu sana. Jana nilikuwa mahali pengine hivyo hivyo, tukawa tunazungumza kitu nikasema tuna dhambi gani tulomkosea Wazanzibari Mungu kwamba hatujitambui. Sasa Naomba kunukuu kitu kimoja alichosema Rais Obama. Anasema wakati anagombania urais, anasema wengi wanaamini kwamba mabadiliko, kuna watu huko watakuja waje wayalete. Mabadiliko ndio nyinyi. Asanteni.
Yangu tamaduni ningependa kusikia zaidi, lakini madam nimelazimishwa kuja kusema kidogo, na nataka kuchukua dakika 2 kwanza na moja ni kuuliza, nilikuwa sijui, lakini swala alilotaja mheshimiwa juu ya ukuu wa mamlaka ya katiba ya pendekezo juu ya katiba zote hiyo, lakini naona mimi tatizo iko pale. Mimi ninavyo interpret kwamba katiba ya pendekezo, katiba ya 77 haiwezi kuwa na madaraka zaidi ya madaraka ya serikali yenyewe kwenye Articles of Union. Kwa hivyo ukuu wake itakwenda kwa kiasi ya ukuu wa mamlaka ya serikali ya muungano, lakini inaweza kuwa interpreted kuipa nguvu zaidi ya hapo. Na iko tatizo, lakini ninavyokumbuka.